Kama unavyofahamu mpaka sasa golikipa Aishi Manula ameugomea uongozi wa klabu ya Simba unaomtaka golikipa huyo kurejea kikosini. Kumbuka kikosi hicho kiliweza kuondoka kikamwacha. Alikuwa amekataa na nia yake dhahiri ilikuwa ni kujiunga na klabu ya Azam, ambao wao Azam walikuwa tayari wameshakwisha kuongea naye na kumpa mahitaji maslahi binafsi wameshakwisha kuyaboresha, pia wakimtaka aweze kurejea katika timu hiyo ambapo aliwahi kutumika. Basi unaambiwa kwamba kitu ambacho kinasababisha mambo yaendelee kuwa magumu, kwamba kuna siri ambayo inaendelea, ambapo unaambiwa kwamba tangu Manula alipofungwa zile goli 5 na Yanga, ni kama uongozi wa Simba ulimsii kuwa amefanya makusudi kuruhusu magoli 5 na ulijua ni hivyo. Kwa hivyo baada ya yeye mwenyewe kugundua swala hilo kwamba klabu ya Simba kama vile wanahisi nimeruhusu. Utakumbuka kwa upande wangu mimi siwezi kumlaumu kwa sababu walifanya kitendo ambacho sio kizuri, hususan katika upande wa kuweza kumpatia game ngumu kama ile, alafu na yeye alikuwa ametoka kwenye majeraha. Tunakumbuka ndio game yake ya kwanza baada ya kutoka kwenye majeraha. Basi Manula aliwaandikia uongozi wa Simba barua ya kuvunja mkataba, lakini viongozi hao wakamwekea ngumu. Manula anaungana na Kibu Denis kuwa ni mchezaji mwenye mkataba na klabu ya Simba, lakini hayupo katika upande wa mazoezi. Tayari mazoezi yalishakwisha kuisha na timu imerejea. Lakini sasa tutakwenda kujua hitimisho ile Simba Day, ambapo hapo tutatajiwa wachezaji pia. Lakini nikumbuka klabu ya Simba hususan katika upande wa kuulizwa, walipoulizwa kwamba kwa nini hawakwenda na Aishi Manula, walisema ana majeraha. Lakini Azam wao wanasema hana majeraha na ndio maana wanamuhitaji aende kusaidizana na magolikipa wengine. Lakini kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na huyu Aishi Manula, kwa sasa taarifa za ndani zinasema kabisa kwa sasa kuna mgogoro ambapo Aishi Manula hataki kuwaelewa hata kidogo. Anasema liwalo na liwe, kwa sababu aliwaomba klabu ya Simba waweze kumtafutia changamoto sehemu nyingine, ambapo aliweza kuwachagulia timu kwamba anahitaji kwenda Azam kwa mkopo. Viongozi walipokea barua hiyo husika, lakini majibu hayakutolewa mpaka sasa, na hii yote imetokea na sababu ya uongozi hauna imani na Aishi Manula kwa sasa. Kwa mechi za dabi wameweza kuona kama ni moja kati ya issue ambayo kidogo ni ngumu sana. Na hivyo kwa sasa katika msimu huu mpya ile Simba Day inahisi hatutamuona mwamba huyu Manula akiwa mmoja kati ya magolikipa. Huenda tutamuona Ally Salim akiwa ni miongoni mwa magolikipa ambao tutaona wakisimama katika lango la wekundu wa Msimbazi.